Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kutuleta pamoja. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa kipindi hiki cha kuendelezwa. Tunaomba ya kuwa neno lako litayagusa maisha yetu na tarejea katika ile huduma katika kanisa letu la mahali, katika wilaya, katika kikundi, katika mkoa, katika kila taifa, kila mahali, na kuitangaza kweli yako kwa wazi wazi ya kwamba neno lako litayatajirisha kila maisha kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa majibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Umebarikiwa tayari, unaweza kuketi tayari. Tunakuja leo katika Yohana sura ya 14, na pale tunaangalia mstari wa 27. Yohana 14 mstari wa 27. Anasema, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Hapa Bwana Yesu akitazama ile hali ya wanafunzi wake, mawazo yao, nia zao, huzuni waliokuwa nayo na kule kutarajia kwao wakitazama mbele. Kristo alikuwa amekwisha kuambia ya kwamba alikuwa anaondoka na alikuwa anaondoka kwa kusudi jema. Ataondoka na kufika katika msalaba, atasulubiwa, atakufa kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya dhambi za wenye dhambi wote kwa kila kizazi hadi pale atakaporudi tena. Na ile damu ya upatanisho ingali bado inafanya kazi leo. Baada ya kuwa amesikia ya kwamba atafika msalabani na kufa na alafu kuzikwa kwa muda wa siku tatu, na ile ya siku ya tatu atafufuka tena, wale wanafunzi sasa walikuwa hawawazii juu ya ufufuo, wanawaza tu juu ya kile kifo chake tu. Walikuwa wanawaza juu ya kule kusulubiwa kwake. Alafu anasema ya kwamba wakati atakapokuwa amefufuliwa kutoka katika wafu na kuwatokea baada ya kule kufufuka kwake, yeye atakuwa akienda kwa Baba. Na akalirejea hilo, akalisema hilo mara kadha wa kadha. Lakini kwa sababu walikuwa hawasikilizi, yote walikuwa wanayowazia ni kule kwenda kwake, anakwenda, anakwenda, na ile faida ya kuondoka kwake walikuwa hawaifikirii ile hata kidogo, ile nguvu ambayo itaja kuja, ile kusudi la kuondoka kwake na yale mambo mema ambayo atakuwa akiyafanya kupitia wao wakati ambapo ameondoka, na yule mfariji atakuja. Na kwa sababu ya huzuni hiyo sasa, kwa sababu ya hiyo huzuni na kwa sababu ya kule kuvunjwa moyo kwa jinsi fulani ya kwamba Bwana alikuwa anaondoka kutoka kwao, hilo itakuwa ni atakuwa hayupo kimwili. Hilo liliwafanya wawe na huzuni, mioyo yao ikawa na huzuni, wakawa wanaogopa. Na ndio maana akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Na sasa anasema ili kuwafariji na ili kuondosha hofu yao na kuwafanya waweze kutulia katika mawazo yao. Sasa akawa anasema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa ninyi, nawapa. Hawakujua katika wakati huo kifo cha ile amani, kile kina cha ile amani na ule upana na kimo cha ile amani na kile ambacho ile amani itakwenda kutenda katika maisha yao. Na wengi leo hawafahamu juu ya ile amani tuliyokuwa nayo. Tunaelewa juu ya wokovu, tunaelewa juu ya kuwekwa kwetu huru mbali na dhambi, tunalielewa hilo, tunaelewa ya kwamba anatufanya kuyashinda majaribu, lakini kuna kitu ambacho tunakikosa ni ile amani moyoni, na ile amani ambayo iko kule majumbani, na ile amani ambayo tunayo katika ile nyumba yake. Na ndio maana tunazingatia jioni ya leo juu ya ile amani ya moyoni, amani nyumbani na amani katika nyumba yake. Tunaangalia mambo matatu katika ujumbe wetu jioni ya leo. Jambo la kwanza, Amani binafsi ya moyoni kupitia Kristo. Unakuja kwa Kristo, unaziacha dhambi zako, kwa sababu hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Na yule mbaya ni kama ile bahari iliyochafuka. Na kwa hivyo kama tutakwenda kuwa na amani ya moyoni kutoka kwa Bwana, lazima tuache ule uovu na ile dhambi na ule uovu ulio katika maisha yetu na kuja moja kwa moja kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasamehe, yeye anaokoa na anayabadilisha maisha yetu. Na wakati ule sasa, wakati wa wokovu, tunapata kuwa na ile aina ya amani ya binafsi moyoni kupitia katika Kristo. Alafu jambo la pili sasa ni kule ni ile amani iliyopotoka ya agano na ile mharibifu. Na ndio maana Yesu akasema, nakupatieni amani, amani yangu nawapeni. Alafu anatuambia ya kwamba kuna chanzo kingine cha aina ya amani. Na ndio maana sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kuna aina ya amani ambayo mkuu wa ulimwengu huu anajaribu kuitoa. Kuna aina ya amani ambao wafuasi wa mpinga Kristo nao kadhalika watajaribu kutoa amani bandia. Na Yesu anasema amani yangu ni tofauti, ni ya kweli, ni ya hakika na si bandia. Amani iliyopotoka ya mtego wa mharibifu wa agano. Jambo la tatu ni amani iliyofuatiwa. Hii amani tunatazama katika huduma nzima ya Yesu Kristo, na tunaangalia kile ambacho alikifanya, kama ambavyo alikutana na watu, alivyofanya katika maisha yao, zile jamii alichokifanya katika maisha yao, wale wanafunzi alichokifanya katika maisha yao, na halafu kile ambacho ametutuma sisi kuweza kutoka kukitenda. Na tunakusanya kila kitu pamoja katika neno lile amani. Na tunasema huku ndiko, hii ndio amani iliyofuatiliwa katika mavuno ya agano lake. Tuangalie kipengele cha kwanza sasa. Tuangalie kipengele cha kwanza. Amani binafsi ya moyoni kupitia Kristo. Amani binafsi ya moyoni kupitia Kristo. Kipengele cha kwanza. Tunapoangalia Yohana ile 14:27 kwa mara nyingine tena, anasema mahali pale, amani na waachieni, amani yangu nawapa, nawapa. Anatupatia amani. Hebu muangalie katika ile bahari ambayo inasumbua, ni amani. Walipomuamsha akasema, amani tulia, amani yangu. Aina ya amani ambayo ninaimiliki, aina ya amani ambayo ninaifurahia, amani yangu ninakupeni. Na alikuwa anazungumza juu, wakati mwingine alikuwa anazungumza juu ya ule ukweli kwamba kabla ya Abraham asija kuwepo mimi nalikuwapo, mimi niko. Na alipowadhihirishia wale Wayahudi na hawakuweza kulitoa hilo, wakachukua mawe wakataka kumpiga, na yeye hakuwa na kuogopa, hakutaharuki, moyo wake haukusumbuka. Alipita katikati yao kwa amani kabisa na hakuweza kumuona popote pale. Anasema aina ya amani ambayo nimeifurahia, ya kwamba hiyo amani yangu mimi nakupeni. Na wanafunzi wake walipokuwa na changamoto kadha wa kadha za magawanyiko, changamoto ya kwamba ni nani ambaye aliye mkuu, nani ambaye yuko duni, na ilikuwa ni kama kudhalilishwa hivi, na kulikuwa na aina ya kutawanyika hivi, kusambaratika. Yeye hakusumbuka, akawaita na akasema haipaswi hivi kuwa kati yenu. Alikuwa na amani wakati wote. Na muangalie katika ile bustani hatimaye wakati walipokuja, na ilikuwa ni kundi kubwa, watu wengine wanabeba mafimbo, wanabeba magongo, wanakwenda mapanga. Akauliza, mnamtafuta nani? Wasema tumtafuta Yesu. Yesu wa Nazareti ndiye mnamtafuta? Hakusumbuka wakati huo, hakuogopa. Amen, amen. Kwa kutulia kabisa, kwa utulivu, kwa amani, akasema mimi ndiye. Amen. Wakaanguka, wakaanguka kwa ule uwepo wake tu, wakainuka na wakasema, mnamtafuta nani? Mnamtafuta Yesu. Akaambia kwa utulivu kabisa, alikuwa nayo amani. Amen. Utakuwa nayo amani. Asante.
Asante. Kwenye kila hali, kwenye kila mazingira ya maisha yako, amani itakuwa ndani ya moyo na maisha yako kwa jina la Yesu. Na ndio maana akasema amani hii ninaidhihirisha na hii amani ninaifurahia. Amani yangu ninakupeni na nyie. Ipokee hiyo amani kwa jina la Yesu. Amen. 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 Mambo matatu katika kipengele cha kwanza. Jambo la kwanza tunaangalia amani mpya kupitia wokovu katika Kristo. Amani mpya. Na kila siku unapoamka unaweza ukawa na ile amani mpya ya moyoni. Unaweza ukaikabili siku ukiwa na amani mpya. Unaweza kukabili nyakati zijazo kwa ile amani binafsi umeipokea katika wokovu, wakati wa wokovu katika Kristo. Jambo la pili, Rumi ya pili ni amani kamili timilifu kwa waliojiweka wakfu katika Kristo. Tunaishi katika dunia yenye machafuko. Dunia ina machafuko, dunia ina matatizo, na dunia iko chini katika vurugu, lakini wewe unaweza ukawa na amani kamili katika dunia ambayo ina vurugu na machafuko. Na unapokuwa na amani ya moyoni, njia yako itakuwa imenyoka. Unapokuwa na amani ya moyoni, hutasema kwamba nilitaka kufanya hiki, lakini najua wakati wale wote walipoinuka na wakapiga makelele na chochote walichokifanya, nikasahau nilichotaka kukifanya. Wewe utakuwa na amani kamilifu. Rumi ya 3 kipengele cha kwanza itakuwa ni amani ya msingi ishindayo katika nyumba ya wanandoa wa Kristo. Amani katika familia yako, amani katika nyumba yako. Amen, amen. Kwa nini watu ambao wanapendana, walikuwa wanapendana kabisa wakati wa uchumba, na najua mpendwa, kipenzi, we wangu wa pekee. Baada ya majuma machache baada ya ndoa, sasa wanaanza kufikiri juu ya kusambaratika. Familia yako haitasambaratika. Sababu ya kuanza huo msambaratiko ni kwamba wamesumbuka, wanaogopa ogopa, hivi ninaweza nikaendelea kuishi kwenye familia yangu, kwenye hii familia kwa mwaka mmoja, kwa miaka 10? Hawawezi kufikiri juu ya hilo. Lakini kwetu sisi ambao tuko mahali hapa, kwa wote ambao tunasikia na kwa watu ambao wewe utakwenda kuwahudumia, amani katika kila nyumba. Amen. Na amani kwa wanandoa wa Kristo, watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu. Tuendelee kuangalia kwanza Rumi ya kwanza ni amani mpya ya binafsi wakati wa wokovu kupitia Kristo. Warumi sura ya 5 ile nasoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa imani, tunayo amani na Mungu. Tunajua hilo ya kwamba yeye sio mhukumu wetu tena, sasa ni baba yetu. Yeye hatakwenda kutuhukumu tena, yeye amekwisha kutuokoa. Yeye amemtuma Yesu Kristo ili kuchukua zile adhabu zetu zote na zile dhambi ambazo tumezifanya katika wakati uliopita, na sasa anatupatia neema ili kuweza kuishi katika namna ambayo inampendeza. Alafu anasema basi tukisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani. Tunayo njia kwamba tunaweza tukafika kubisha hodi, tunaweza kumfikia wakati wowote ule, na tunaweza tukawa na lolote ile ambalo tunalihitaji katika ile neema ya Mungu ili iweze kuishi maisha ya amani. Na anasema kwa sababu ya hilo sasa tunayo njia kwa imani katika hii neema, kwa njia ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 anatuambia juu ya chanzo amani yetu, amani ya moyoni, amani katika mawazo yetu, amani katika maisha yetu. Na kwa kadri ambavyo inatutegemea sisi, tuna ile amani na watu wanaotuzunguka. Anatuambia Waefeso sura ya 2, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, Wayahudi na mataifa ametufanya kuwa wamoja, kabila hili na kabila lile ametufanya wamoja. Pindi unapokuja kwa Kristo, kwamba ama umekuwa Mpare au umekuwa Mchaga au umekuwa Mnyakyusa au umekuwa mtu wa taifa lingine, unapokuja kwa Kristo Kuna huu umoja kwa sababu sasa tunaye Mwokozi mmoja, tunasoma Biblia ile ile, tunaamini mafundisho yale yale, na tuna neema ile ile, na tunakwenda katika mbingu ile ile. Ametufanya sisi kuwa mmoja na ameuvunja na kuondoa ule uadui. Amekibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, kwa kuuawa kwake, kwa kumwaga kwake damu yake, na kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja mpya ndani ya nafsi yake, akafanya amani kati ya mtu na mtu, kati ya watu wawili wa taifa jingine, kuwafanya hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Akafanya nini? Akafanya amani. Kama umemjua Bwana, kama kweli umezaliwa mara ya pili, kunayo amani kati yako wewe na yeyote yule ambaye anaijia njia yako, yeyote ambaye wamjua, ama mnasema lugha ile ile au la, ama mko katika upande mbalimbali za mpaka. Amefanya amani kati yenu. Angalia mstari wa 16. Angalia mstari wa 16, anasema ili akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, yani msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Anatuambia mstari wa 17, akaja akahubiri amani, akahubiri amani kwenu, akahubiri amani kwenu, akatangaza amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Mataifa waliokuwa mbali, Wayahudi waliokuwa karibu, alitangaza amani kwa kila mmoja. Amani kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Katika Yohana sura ya 16 mstari wa 33 anasema haya mambo, yani hili neno la Mungu, hii kweli ya Injili na yote ambayo yanahusiana na neema ya Mungu, ile neema ambayo imepatikanika kwa ajili, ambayo imefanya kupatikana kwa ajili ya kila mmoja, kila mmoja atubuye, kila mmoja ambaye anageuka kutoka dhambi. Anasema hayo nimewaambieni, hayo ambayo yanahusiana na neema ya Mungu nimewaambieni, mpate kuwa na amani ndani yangu. Ndani yangu ninyi mpate kuwa na amani. Unapobaki katika yeye, unapodumu katika yeye, unaweza ukawa na amani katika dunia. Ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa nini? Kwa sababu najua ilikuwa ni pale Misri walipoinuka dhidi ya Waisraeli na wakaanza kuwaza juu ya zile ahadi ambazo wamezitoa kwa baba Ibrahim, ya kwamba atawapeleka katika ile nchi ya ahadi. Na wakati wote Farao alipokuwa anawafurahia, hawana matatizo yoyote yale, hakuna magumu yoyote yale, kwa sababu aliwapenda, alimpenda Yusufu, hakuwaza juu ya ile nchi ya ahadi. Lakini matatizo yalipokuja sasa, wakati kutokukubaliana kulipokuja, wakati Farao alipoanza kuwatenda ndivyo sivyo, ndipo akaanza kumlilia Mungu. Ndiyo maana sasa Bwana anaruhusu wakati mwingine matatizo na dhiki ulimwenguni. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki. Vinginevyo kama dunia itakuwa ni rafiki, basi utakuwa ukiwaza kwamba ni vyema kuwa tu hapa. Hapana, si vyema kuwa hapa, lazima uwaze juu ya mbinguni. Amen, amen. Anasema ndani yangu mnayo amani, lakini ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Amen, amen. Lolote lile ambalo utalifikia kama changamoto, Bwana amelishinda kwa ajili yako. Angalia Rumi ya pili kipengele cha kwanza, bado ni amani kamili timilifu kwa waliojiweka wakfu katika Kristo. Isaya 26, Isaya, wewe utamlinda katika amani kamilifu. Anazungumza juu yako wewe. Nasema anakusema wewe, yeye Mungu, Mungu wa amani yetu. Yeye anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa Anakutumaini. Unapowaza juu ya Mungu, lolote ambalo linatokea, ukimtazama Yesu aliye mfalme wa amani, ye ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na ndio maana anatuweka katika amani. Lakini kama unasikiliza mambo ya ajabu ajabu yanayotokea duniani, kama unatazama kila aina ya dhoruba ambazo zinavuma kutoka katika dunia, kama wewe unatazama juu ya mambo yasiyokuwa na mpatano ambayo yanasumbua maisha yako, hutaweza kuwa na amani kamilifu. Ndiyo, lakini mawazo yako, moyo wako unapokuwa umetulia katika Mungu, katika maisha yako binafsi, ofisini pale, vitisho viwao vyote vile na yote ambalo watu wananyunyiza hapa, wananyunyiza pale, na uwazi kwamba nini maana ya kitu kilichonyunyizwa pale, mawazo yako yamekaa katika Bwana, atakulinda. Amen. Na hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa kamwe, kamwe, kwa sababu huu ndio urithi wa watu wa Mungu wampendao, na kwa ule wokovu yeye atakutosheleza kwa wokovu wake na kwa aina gani ya maisha? Niambie, maisha marefu atakutosheleza wakati ambapo mawazo yako, nia yako imekaa katika Kristo. Hakutakuwa na hofu, hakutakuwa na masumbufu, na atakulinda katika amani kamilifu. Amen. Angalia Wafilipi 4:7. Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote itawatunza mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Hiyo amen ni kama imechoka hivi. Amen. Amen. Kuna amen iliyosinzia, kuna amen iliyo na kina, kuna amen ya kina zaidi. Amen. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, inayotawala moyo wako, inayolinda moyo wako. Angalia mstari wa 9, anasema mambo yale mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani. Amen. Unajua najaribu kukwambia nini? Mstari wa 7 ni ile amani ya Mungu. Mstari wa 9 ni Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Amen. Amen. Hakuna tatizo, hakuna shida ambayo hawezi kuimaliza. Hakuna moto ambao hawezi kuuzima. Amen. Yeye ni Mungu wa amani. Kila masumbufu ya maisha yako Bwana atayafanya hayo matatizo kutoweka kwa jina la Yesu. Katika Wakolosai sura ya 3 ile mstari wa 15, Wakolosai 3:15, anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Usiache mawazo yako ndiyo yatawale kila namna ya fikra zako, usiruhusu hizo kutawala. Ule mwitikio wa watu dhidi yako, usikubali hayo ichukue nafasi ya juu. Amani ya Mungu ndio itakayokuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16, na neno la Kristo. Katika neno kuna ahadi, katika neno kuna unabii, katika neno kuna kanuni, katika neno kuna amri, katika neno kuna kutumainiwa, kuna kila kitu unachokihitaji katika neno la Kristo. Anasema neno la Kristo, usiruhusu maneno ya wanadamu. Unajua mtu anaweza kutishia, usiruhusu hilo tisho likae ndani ya mawazo yako. Amen. Najua mkubwa wa kazi anaweza kutisha tisha, na hata watu wa chini yako wanaweza kukutishia. Usifikirie juu ya vitisho vyao, usiruhusu haya yote kuwa katika mawazo yako. Jambo pekee ambalo linapaswa kutawala maisha yako, ambalo tunapaswa kulifikiria, ni neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen. Amen. Angalia mstari wa 17, anatuambia Na kila mfanyalo kwa neno na kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Hebu lile neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Hebu vitendo vyako vilingane na ile neno likaalo ndani yako kwa wingi. Yatendeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Utakuwa na amani kamilifu unapojitoa wewe mwenyewe kikamilifu katika kujiweka wakfu. Unakuja kwa Bwana kwa jina la Yesu. Angalia Rumi ya 3 hapa. Rumi ya 3 ni amani ya kimsingi ishindayo katika nyumba ya wapendwa wanandoa wateule. Ile amani ambayo ni ya kimsingi sana, sio amani ya kawaida. Angalia Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza ule, anasema kadhalika, enyi wake, ninyi wake, watiini waume zenu, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa maneno, kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, pasipo lile neno, kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Na maana ya kwamba unajitiisha kwa neno la Mungu, na kama mumeo mko katika ndoa, na lolote ambalo mnacho sasa, lolote ambalo unalifahamu sasa, mumeo bado ni mume na mke bado ni mke. Bwana atakupatia hekima ili kwamba mnapoishi pamoja na yeye ambaye bado hajaamini, hamuhitaji kubishana bishana. Hata kwa mfano tuseme kuna kiti hapa na mume anasema hebu ondoa hicho kiti kiweke pale, na wewe unafikiri kwamba hicho kiti inaweza kuwa ni afadhali kikae kule mahali kwingine, lakini dada yangu we, kwani kuna tofauti gani hapo? Weka hicho kiti pale, au kama nataka kupata mapenzi yangu, nataka kuiweka mbali kule, hamna tofauti. Kwa nini usiseme tu kwamba basi sawa, tunaweza kubadilisha, tunaweza hata kubadilisha nafasi ya kile kiti kesho, lakini kwa sasa weka kile kiti mahali ambapo yule mume anataka. Mungu atabariki familia yako. Hakuna mabishano katika familia, hakuna ugomvi katika familia zetu. Amen. Kristo ndiye atakayekuwa Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme katika familia yako na yangu kwa jina la Yesu. Lakini unajua, napenda sana Biblia. Mtu mmoja anasema naipenda Biblia. Sema mimi napenda Biblia. Unapofungua sura ya 3 ya Petro wa kwanza na unaona mstari wa kwanza na unasoma wake, angalia mstari wa 7. Aha, umesoma wake pale. Sasa mstari wa 7 unatuambia, anasema kadhalika ninyi waume. Nilipotaja mke wako mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake, ulikuwa unaweza kwamba mimi nitakwenda kusema naye peke yake. Hapana, kadhalika ninyi waume, anasema na ninyi sasa. Napokea, nakubali, naamini. Anasema hatukwendi tu kusema mke wangu najua hivi, wewe umesikia ujumbe mke wangu, neno la Mungu li amani katika familia ya Kikristo. Ndiyo nimesikia, amesikia, ndiyo amesikia. Je, na wewe pia ulisikia? Kadhalika ninyi waume, naomba ya kwamba mume na wewe utasikia. Mimi nitasikia. Umebarikiwa tayari. Anasema kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Swali linakuja kwamba je, unakaa na mkeo kwa akili? Ukimpa heshima, je, na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu? Anazungumza juu ya nguvu za kiasili za mwanamke. Hazungumzi juu ya yale maarifa. Tuna kina mama ambao wamesoma masomo magumu sana katika nchi ambayo wanaume pia wamejifunza. Hatuzungumzi juu ya maarifa kama hayo. Anazungumza juu ya kihisia, anazungumza juu ya kimwili, na anazungumza juu ya kile kiroho ambacho wanawake walivyo. Hebu mtegemeze mkeo. Nitamtegemeza mke wangu. Hauko tayari, sio? Nitamtegemeza mke wangu. Anasema kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10 pale, anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku zilizo njema, nazo siku zangu njema leo, utapenda maisha leo. Nasema utaona siku zilizo njema. Auzuie ulimi wake usinene mabaya, usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Angalia mstari wa 11. Mstari wa 11, na aache mabaya atende mema, atafute amani. Atafute nini? Sema atafute. Pale nyumbani sema atafute nini? Amani. Hebu tuitafute amani. Lolote ambalo nitalisema ambalo litamkera mke wangu, lolote ambalo nitalisema ambalo litamfanya ajisikie kutokuwa na furaha na kujiona hana thamani, hakuheshimika, kama naitafuta amani ya nyumbani, hilo sitalisema, si ndio? Nasema si ndivyo? Na lolote ambalo litalete magombano, unafanya hilo tena, si ndio? Mume wangu, lakini umenisamehe jana, kwa nini narudia tena hilo sasa? Lolote lile ambalo mumeo atalisema, lolote ambalo mke atalisema, ambalo litalete na kurejesha yale yote ambayo yalikuwa yamezikwa, yatalete zile kero na malumbano, huko sio kuitafuta amani. Hebu aitafute amani na aifuatie sana, aifuatie sana. Mstari wa 12 anasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, huwaelekea wenye haki. Macho ya Bwana yatakuwa na wewe, na masikio yake husikiliza maombi yao. Masikio ya Bwana yatakuwa yamefunguka kwa maombi yako. Amen. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, watendao mabaya, ni juu ya watendao mabaya. Hutatenda mabaya. Angalia Yakobo sura ya 3 mstari wa 17, 3:17 anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani. Kuna sampuli mbalimbali za hekima, na kuna watu ambao wanadhani kwamba mimi na hekima. Nami ni kushauri kidogo, usitumie aina hiyo ya hekima kwa juu ya mkeo. Usitumie aina hiyo ya hekima juu ya mume wako. Aina ya hekima ambayo inaendeleza amani, ambayo ni safi, ambayo ni ya amani. Aina ya hekima ambayo inamfanya mtu ajisikie kutosheka na kutulia pale nyumbani. Sio aina ya hekima ambayo unaibua hili naibua hili, alafu una hekima ya kuleta kuinua mambo ambayo yatainua moto katika nyumba. Lakini ile hekima iliyo juu, itokayo juu, kwanza ni safi, tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza. Anasema pale nyumbani maneno, kuyasikiliza maneno imejaa rehema pale nyumbani na matunda mema, haina fitina tena haina unafiki. Angalia mstari wa 18 anasema, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Wafanyao amani. Mtu pale aseme wafanyao amani. Na kama hiyo amani haipo, wewe ifanye, itengeneze. Na kama inapungua, wewe iongeze hiyo amani, itengeneze, ifanye. Watu wafanyao amani. Kama wewe una kujitoa huko katika familia ya Kikristo, itakuwa ni familia yenye kupendeza kwa jina la Yesu. Tuanze sasa kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili sasa, amani iliyopotoshwa katika shubaka la mharibu wa agano. Daniel 8:25, Daniel 8:25 anasema kupitia juu ya mtu huyu. 8:25, 8:25 anasema hivi, na kwa mashauri yake atafanikiwa, Atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi kwa hali ya salama. Ataangamiza wengi kwa hali yao ya salama. Yule mpinga Kristo atakapokuja, hatakuja kwa namna ya ukali wa simba pale mwanzo. Atakuja kwa amani ya hila, amani ambayo ni danganyifu, amani ya kitapeli, amani yenye ahadi nyingi, aina ya kanuni ambazo ni za amani. Anasema kwa hiyo hali ya salama atawaangamiza wengi, naye atasimama kushindana na yule mkuu wa wakuu, aliye mkuu wa wakuu, mfalme wa amani. Na huyu mtu atakuja, mpinga Kristo atakuja akiwa na sampuli ya amani iliyopotoka, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Amen. Hukusema amen hapo? Atavunjika bila kazi ya mikono. Amen. Amen. Daniel 11:21. Daniel 11 mstari wa 21 ule anasema, na katika kisha badala yake huyo mpinga Kristo atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza, kwa kujipendekeza. Angalia mstari wa 32 maarufu ule, anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Atalipotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Uwe mwangalifu, uwe makini juu ya yeyote ambaye anakufanya wewe kuingia katika kiti cha enzi, anakuweka kwa kujipendekeza, anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini ana roho ya mpinga Kristo. Ni aina hiyo ya maneno ya kujipendekeza. Atakuja na amani iliyopotosha kwa katika shubaka la huyu mharibu wa agano. Jambo la kwanza tuangalie katika Rumi ya kwanza, amani bandia ya wapinzani wa kawaida. Jambo la pili ni amani hatari ya mpinga Kristo aharibuye. Rumi ya tatu, amani iliyopotoshwa ya wapotovu waliohukumiwa. Jambo la kwanza, Rumi ya kwanza, amani bandia ya wapinzani wa kawaida. Rumi ya kwanza hiyo. Amani Kristo aitoayo ni halisi. Amani Kristo aitoayo yatuondoa matatizoni, yatuondoa kutoka katika kila hofu isiyokuwa ya kawaida. Lakini nasema amani yangu nakupeni, sio kama ulimwengu uwapavyo, kwa sababu yule mfalme mkuu wa ulimwengu huu yuaja, naye atajaribu kukupatia aina ya amani. Nami naomba ya kwamba amani ijayo kutoka katika wale wapinzani wa ile kweli haitakudanganya kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 mstari wa 19, 29:19. Ikaja kuwa 29:19. Anasema atakapoyasikia maneno, 29:19 anasema ikawa asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa na amani nijapotembea katika upotovu au upotoe, Kiswahili cha kale, wa moyo wangu, kwa kuangamiza mbichi na kavu. Na hii ndio aina ya uhakika wanaojipatia wa wale wapinzani wa kweli, wanakuwapatia watu. Haijalishi bwana unachokifanya, unakunywa, haijalishi. Aya makini sana hii, andika vizuri aya 29:19. Haijalishi unafanya mambo gani mabaya, bado utakuwa nayo amani. Mpaka wanaamini aina hiyo ya uongo kwamba kutakuwa na amani, kwamba japo kuwa hata kama nitaenenda katika mawazo yangu ya uovu wa moyo wangu, bado nitakuwa nayo amani. Hapana, hapana, hiyo ni hekima ya kishetani. Hutakuwa na hiyo amani ya bandia kwa jina la Yesu. Andika vizuri mstari huo, Kumbukumbu la Torati 29:19. Sasa tuangalie Yeremia 23:17.
23:17 Yeremia 23:17 Yeremia 23:17 23:17 23:17 anasema, angalia, anasema 23:17 anasema daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao huambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na mabaya na ubaya wowote. Watu ambao wanakwenda katika mawazo yao mwenyewe alafu wanajipongeza kwamba hamtapatwa na mabaya una ubaya wowote. Angalia mstari wa 18, mistari hii inafanana na ule mwingine. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Na kulisikia. Mstari wa 19 anasema, tazama tufani ya Bwana, yaani ghadhabu ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetoka, na dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani mwao. Aha. Na kwa hivyo kuna watu ambao wanakwenda huku na kule na hawahubiri toba, wanasema Mungu ni upendo, Mungu ni mkuu, Mungu atabariki kila mmoja, na watataka hela zao, lakini ili kwamba watoe sadaka na kadhalika, lakini hawatawaambia wageuke kutoka katika njia zao mbovu, na wanaambia kwamba watakuwa nayo amani. Hapana, hiyo ni bandia. Angalia mstari wa 20 sasa. Angalia mstari wa 20, umekaa vizuri huu. Hasira ya Bwana haitarudi, haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho, katika siku za mwisho dhidi mtalifahamu neno lake hili kabisa. Mtalifahamu neno hili kabisa. Anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 pale Wathesalonike wa kwanza 5:2 anasema, maana mwajua hakika ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mstari wa 3 anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kwa ghafla, kama utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Na kwa hivyo tunajua kabisa ya kwamba hizi ndio siku za mwisho, na hizi ndio siku zile ambazo zinafuatia, zinatangulia ule ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna watu wanakwenda huku na kule wakiwa na amani bandia ambayo ni ya wapinzani wa kawaida. Angalia Rumi ya pili sasa. Rumi ya pili tunaangalia amani iharibuyo ya mpinga Kristo mharibifu. Yule mpinga Kristo atakapokuja sasa atakuwa akitoa ule uhakika na zile ahadi na zile kanuni kwamba kila kitu kiko sawa sawa, ni bam bam, na kumbe kutakuwa na wakati mbovu ambao ni wakati wa ile dhiki kuu. Daniel sura ya 11 kuanzia mstari wa 21. Daniel 11:21 anatuambia, na kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza, kwa kujipendekeza. Huyo ni mpinga Kristo. Angalia mstari wa 23. Angalia mstari wa 23. 23 pale anatuambia, na baada ya maagano, baada ya mapatano, atatenda kwa hila. Atatenda kwa hila, maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo, na watu wadogo. Angalia mstari wa 24. Wakati wa amani, wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, Naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda. Hawakuyatenda. Anakuja kwa amani na anakuja kwa kujipendekeza. Anakuja, anatoa kanuni ambazo falme za dunia, watu wa ulimwengu, serikali za kidunia wanasema hili ndio ambalo tunalitafuta, tunamhitaji mtu sampuli hii, mtu wa amani. Atawadanganya kwa hiyo amani yake bandia na kuyatenda yale ambayo watu wake, wakuu wake, mababa zake walikuwa hawajaweza kufanya. Anasema atawatawanya kati yao mawindo na mateka na mali. Naam, atatunga hila zake juu ya ngome, juu ya ngome, na atakuwa na aina ya kuwa na kulenga au kuwa na mtazamo wa mbele wa hila zake, na hata wakati ulioamriwa. Katika Ufunuo sura ya 13 sasa anamwelezea huyu mpinga Kristo vema. Sasa anakuja katika mwisho wa wakati. Wewe ni mwanafunzi wa Biblia, wakati wote sasa, kuanzia sasa unyakuo utatokea, na unyakuo utakapotokea, wateule wa Mungu kila mahali na wale washirika hasa wa kanisa lishindalo watanyakuliwa kwenda kuwa pamoja na Kristo, watakuwa pamoja naye mawinguni. Na alafu duniani ile dhiki kuu itaanza. Lakini ile siku ambapo kanisa linapaa juu haitakuwa ndicho kilele cha ile dhiki kuu. Ndipo mpinga Kristo atakapokuja na atakwenda kutenda kampeni zake, na yale mataifa 10 yataunganika pamoja, yatakuwa yakimuunga mkono mpinga Kristo, na watakwenda kusoma ile aina ya zile sera zake na kusema huyu sasa ndiye tumempata na sera za amani. Alafu sasa katikati ya ile miaka 7 atavunja ile agano la amani na atalete sasa dhiki kuu katika ulimwengu mzima. Lakini Mungu nashukuriwe ya kwamba wewe ni Mkristo kweli, wewe hutakuwa wakati huo wa dhiki kuu kwa jina la Yesu. Mimi sitakuwepo. Nasema mimi sitakuwepo. Amen. Na ndio maana wewe ni wa Deeper Life, umeokolewa. Wewe ndio maana uko Deeper Life, umetakaswa. Ndio maana wewe uko Deeper Life, unafuata amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Lakini Mungu ashukuriwe, heri ninyi kwa kuwa wewe ni mwenye moyo safi. Na wenye moyo safi tu peke yao hao ndio watakaomuona Bwana. Wakati haya mengine yote yanatokea hapa duniani, wakati wa dhiki kuu tayari wewe umekwisha kunyakuliwa, uko pamoja na Bwana. Utanikuta huko juu, tutakutana huko. Amen. Amen. Tutakuwa sote kule juu pamoja kwa jina la Yesu. Katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 ule anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Huo ndio udanganyifu. Ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Unaweza kuona kupingana hapa. Ni nyoka kwa ndani, lakini ananena kama joka, lakini kwa nje ana upole kama mwana kondoo. Angalia mstari wa 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Angalia mstari wa 13, mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa. Hiyo ndio sehemu ya mambo ambayo atatumia kuwadanganya wa ulimwengu wengine, hata kuwaonyesha wengine. Sasa hivi ataonyesha kila mahali. Sasa hivi kuna televisheni na sasa hivi kuna mambo ya mitandao, unaweza kuangalia katika simu yako, ulimwengu mzima unaweza kuona. Anasema hata ufanya moto kushuka kutoka mbinguni, uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Mstari wa 14 anasema naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi. Hutakuwepo hapo wakati huo. Sema sitakuwepo hapo wakati huo. Wale wakaao katika nchi baada ya unyakuo, anasema huwadanganya, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama, kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Kwa upanga alipata jeraha la upanga na akaishi, kwamba wafanye sanamu, wafanye kama roboti. Angalia mstari wa 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ile roboti, sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, inene na inene na unajua miaka mingi tu iliyopita wakati watu waliposoma hii aya, wengine wakacheka, wanasema hii itakuwa kuwaje kwamba sanamu inaweza kupewa nguvu, na hiyo sanamu inaweza kunena, na hiyo sanamu inaweza kufanya hivi na vile. Lakini wale ambao tunaishi katika majira haya, sisi ambao tuko karibu sana kuja kwake Bwana, ile watu wa sayansi na watu wa teknolojia sasa wanaweza katengeneza robot, na wanaifanya hii roboti, alafu tunajua kwamba ni roboti, na ile roboti inaweza ikazungumza, ikanena ile lugha, wanajua jinsi ya kufanya hivyo. Na roboti wanaweza sasa hata kufanya kama mhandisi na kutengeneza magari, na hata roboti inaweza kufanya operesheni kubwa tu kwa juu ya watu, katika miili ya watu. Kwa hivyo haya yote ambayo dunia inajiandaa kwa ajili ya kuja kwake mpinga Kristo, haya yote ndio maandalizi ya mpinga Kristo. Kwa hivyo lazima tuwe makini na kuomba ili kwamba atakapoweza kuchukua mamlaka kamilifu, wewe utakuwa haupo hapa wakati huo, na kufanya kwamba wengi ambao watakuwa hawamwabudu huyo ile sanamu ya huyo mnyama, waweze wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Angalia mstari wa 19, 16. Naye awafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri na maskini na walio huru na watumwa watiwe chapa katika mkono wa kuume, hutakuwa hapo kupata yote, na katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 17, na kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mstari wa 18 anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake 666, 66, 666, 666. Wakati huo utakuwa ushaondoka wewe. Lakini kumbuka huyu mpinga Kristo yeye atakuja akiwa na sera ya amani. Angalia Rumi ya 3 kipengele cha pili ni amani ya bandia ya wakengeufu waliohukumiwa. Wakengeufu hawa ni tofauti na wale mitume. Mitume ni watu waliolipeleka neno la Kristo, neno la Bwana, na wanatupatia ile amani ambayo wanaweza kuwa nayo katika Kristo. Wale wakengeufu, wapotofu ni watumishi wa upande ule mwingine. Wanatangaza ya kwamba yale yote ya neno la Mungu hawayaamini hayo, hawayakubali, lakini bado watatoa aina ya amani. Na leo kuna wapotofu wengi kila mahali duniani, wanahubiri, hata wanaweza kumtaja Kristo na wanazungumza juu ya amani, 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 amani ya ajabu. Lakini amani hiyo haina msingi katika ile injili safi ya Bwana. Wewe hutadanganyika. Mimi sitodanganyika na amani bandia. Yeremia sura ile ya 6, tuangalie mstari wa 14. Yeremia sura ya 6 mstari wa 14, 6:14. Wameiponya jeraha ya Jeraha ya watu wangu juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mstari wa 15, 15 nasema, je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, la, hawakutahayarika hata kidogo, hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, wataangushwa chini, asema Bwana. Mstari wa 16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Ezekiel 13, kuanzia mstari wa 16, 13 Ezekiel 13, Ezekiel mstari wa 16, mstari wa 16 anasema, yaani manabii wa Israel watabirio habari za Yerusalemu na kuona maono ya amani, na kuona maono ya amani. Wanaona maono ya amani katika habari zake, wala hapana amani. Wanaona maono ya amani, wanasema naona maono, naona maono, na wanachokuwa nacho ni zile silaha za wana aina ya vyombo vya kuitangaza amani, wana mitandao ya kutangaza amani, amani. Miaka kadhaa iliyopita walisema kila kitu kitakuwa kimekwisha siku chache tu. Kuna watu walisema majuma machache tu, wengine wanasema miezi michache tu, kwamba tunafikia nchi ya amani, mambo yote yatakuwa bam bam. Wanasema maono ya amani. Angalia mstari wa 17, anasema mahali pale, anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, ukatabiri juu yao. Hawa watu ambao wanatoa hii aina ya dhana za imani, za amani, wanazungumza nini na itikadi yao ya amani? Wanasema hili haiwezi kuwa, huyu mtu hawezi kuwa nabii wa kweli. Hawa ni wakengeufu wanaotangaza amani wakati ni mambo ni mabaya. Mstari wa 22 anasema, kwa kuwa, mstari wa 22, kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo. Anasema hao wanazungumza utakatifu wao, alafu wanazungumza maneno ya kinyume ya kubeza, alafu wanafanya mioyo ya watu wenye haki wanawahuzunisha, watu ambao mimi sijawahuzunisha, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya hata asigeuke, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhika kwa kumwahidi uongo. Bwana anatuonya kwamba manabii wa uongo watakuwepo. Lazima tuwe na hadhari, tuonyeke, ili kwamba amani yako ya bandia na amani yao ya bandia isije ikawatufikia kwa jina la Yesu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13, Wakorintho wa pili, mstari mzuri ule wa 11, 11, 10, maana hao ni mitume wa bandia, hao wakengeufu hao maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanajionyesha kana kwamba wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Mstari wa 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Mstari wa 15 anatuambia, basi si neno kubwa watumishi wake nao Hujigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Hebu tuwe waangalifu ya kwamba hatumo katika watu wa kukengeushwa, tukitafuta na kufuatilia mambo ya utusitusi, mambo ya kizakiza ya hawa wapinga Kristo na ya wale ambao ni waliokengeuka, tukidhani ya kwamba tunayo amani kule. Amani inapatikana katika Kristo pekee. Waamini hilo? Kwani ukusema amen ya nguvu hapo? Utaipata hiyo amani. Amani yote unayohitaji utaikuta katika Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Tunaangalia kipengele cha tatu sasa. Kipengele cha tatu ni amani iliyofuatiwa katika mavuno ya agizo lake. Tunapotazama agizo la Bwana, kile ambacho yeye ametupatia kulifanya, tunaona ya kuwa kila kitu kinaweza kikamithilika katika lile neno amani. Ile P pale, ile P ni hubiri neno ne ulimwengu mzima. Hubiri, huo ndio mwanzo wa amani, sababu unapomhubiri Kristo Mwokozi, unapomhubiri Kristo kama mfalme wa amani, unapomhubiri Kristo katika sifa zake zote, utakuta ya kwamba wale watu wataanza kuwa na ile amani ya Bwana. Angalia Mathayo 28, Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18. Anasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19 anasema basi enendeni ulimwenguni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 20, anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Atakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dhahari. Atakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 27. Matendo 20:27, maana sikujiepusha kuwatangazieni shauri lote la Mungu. Alafu mstari wa 28 anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 tunaangalia mstari wa, anasema lihubiri neno. Timotheo wa pili 4:2, hubiri neno. Unapoona agizo lote kwa ajili ya uinjilisti, unapoona maagizo yote kwa ajili ya mavuno, ametupatia ile P, hubiri neno ulimwengu mzima. Hubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Lihubiri neno, anasema karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ile E katika neno peace kwa Kiingereza ina maana ya kwamba fanya uinjilisti kwa ulimwengu mzima. Na hiyo ndio ratiba na hiyo ndio ilani aliyotupatia kwa ajili ya mavuno ya lile agizo. Anatuambia katika Marko 16 mstari wa 15. Marko akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, atahukumiwa. Luka sura ya 24 mwisho pale mstari wa 45. Luka 24, Luka 24:45. Naye akawafungulia ufahamu wao. Anasema ndipo alipowafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mstari wa 46 akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ile ya tatu. Mstari wa 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kuanza tangu Yerusalemu. Amen. Amen. Katika Timotheo wa pili Timotheo wa pili sura 4 mstari wa kwanza. Ile P ni kuhubiri neno, alafu ile A ni kufanya uinjilisti kwa ulimwengu wote. Anatuambia na kuagiza mbele za Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawahukumu walio hai na waliokufa katika kufunuliwa kwake na katika ufalme wake. Mstari wa pili anasema lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Timotheo wa pili 4:3. Sasa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Angalia mstari wa 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Lakini tunapaswa kufanya uinjilisti. Mstari wa 5 anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Amen. Fanya uinjilisti, hiyo ndio kazi aliyotupa, ni kazi ya kuhubiri. Unafanya uinjilisti. Anasema fanya kazi ya mwinjilisti. Anasema itimilize huduma yako. Ile A ni kudumu. Anataka tukae tudumu hata mwisho katika kazi yake. Ametupa kazi ya kufanya, na sehemu ya kazi aliyotupa si kupiga na kuondoka, unafanya alafu na kuiacha na kusema sidhani kama nitafanya kitu, mimi sina furaha sasa. Hapana, unapaswa kuwa na furaha. Anasema msijisumbue mioyoni mwenu. Anasema wala msiogope, amani ya Mungu itatawala katika maisha yako kwa jina la Yesu. Tunaambiwa katika Luka 19:10 alichokuja yeye kufanya. Sema maana mwana wa Adam amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anatupatia kazi yetu sasa. Mstari wa 13, mstari wa 13, basi akawaita watumwa wake, akaita 10, akawaita wote. Badala ya kusema amewapa wawili pale, amesema 10, 10. Hao ndio watumishi wote aliokuwa nao, na wewe ni sehemu ya wale 10, mimi ni sehemu ya wale 10. Akaita kwake watumwa 10, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Hutakoma, utaendelea kuifanya kazi hata mwisho kwa jina la Yesu. Marko sura ya 13, Marko sura ya 13. Angalia Marko 13, maana mwana wa Adam ni kama mtu aliyechukua nafasi ya mbali. Ndicho ambacho alisema atakwenda kufanya. Usiruhusu moyo wako kusumbuka wala usiogope, atakuja tena. Amepiga safari ya mbali na anasema ambaye mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake. Kila mtu kazi yake. Kila mwamini, kila mtoto wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu amekupatia kazi yako, kazi yake, na amemwamuru bawabu akeshe. Mstari wa 35 anasema kesheni basi kwa maana kesheni basi kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi, au asubuhi. Angalia mstari wa 36, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Wewe utakuwa umelala wakati unapotakiwa uwe macho na kutenda kazi kwa jina la Yesu. Mstari wa 37 anasema, na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni, kesheni. Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa 26. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26. Naye ashindaye na kulishika neno la, na Kushika kazi zangu, naye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Amen. 27, 27, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Alafu anatuambia katika mstari wa 28, anasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nami anasema pale, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Utakuwa mshindaji na utakuwa kwenye kazi ya Bwana hata mwisho kwa jina la Yesu. Ile P ni kuhubiri, A ni kufanya uinjilisti, A ni kudumu, na ile C ni kuikamilisha, kukamilisha au kuendelea katika imani pasipo kuyumba au pasipo kutangatanga. Anatuambia katika Matendo ya Mitume sura ya 14 pale kuanzia mstari wa 22, anasema na kuzithibitisha roho za wanafunzi na kuwaonya kuendelea katika imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki, adha na mateso, kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Tutaendelea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Angalia sura ya 26 22. Matendo ya Mitume 26 22. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, msaada wako uko njiani. Amen. Wakati wowote ule unapojisikia mchovu chovu, mtazame Bwana, msaada wako uko njiani daima, atakusaidia. Amen. Wala hutadondoka kando ya njia. Wewe utakoma safari yako nusu ya njia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kama ugonjwa ukija wakati unapokuwa uko kazini au unajiandaa kwa ajili ya kwenda katika kazi, litaje jina la Yesu na ule ugonjwa unatoweka mara kwa jina la Yesu. Amen. Hitaji lolote lile, umaskini, kutokuwa na hiki au kile, Bwana atakupatia kile unachokihitaji, na wewe utakuwa mtu askari wa Bwana mwenye ufanisi kwa jina la Yesu. Anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata hivi leo nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Angalia mstari wa 23, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na watu wa mataifa. Atatangaza habari za nuru, nuru ya Injili kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Ataendelea kukutumia wewe na wala hutayeyuka na kuchoka kando ya njia kwa jina la Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tuangalie pale mstari wa 15. Timotheo wa kwanza 4:15, 4:15, 4:15. Anasema yatafakari mambo haya ambayo tunayasikia leo, tumeyasikia awali. Anasema jitunze, anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Amen. Nitasikia juu ya kuendelea kwako katika ufalme. Nitasikia juu ya jinsi ambavyo kazi ya Mungu inafanikiwa mikononi mwako kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 16, anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Anasema dumu katika mambo hayo. Mimi nitadumu. Mimi nitadumu. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia, wakusikiao pia. Tunaangalia herufi ya mwisho ile pale kwenye Kiingereza peace, ni kuliimarisha kanisa katika ile kweli ya Kristo na katika neno la Kristo lisilobadilika. Kuliimarisha kanisa katika kweli ya neno la Mungu lisilobadilika. Wakorintho wa Kwanza 3:2. Tukamtuma Timotheo ndugu yetu mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Tunapotoka kama Timotheo, ndicho ambacho tunapaswa kufanya, kwamba nili kuwaimarisha watu wa Mungu, ndiyo, kuwaimarisha wateule, ndiyo, kuliimarisha kanisa, ndiyo, katika ile kweli ya neno la Mungu lisilobadilika. Angalia mstari wa 10 yule, angalia mstari wa 10 anatuambia mchana na usiku, anasema usiku na mchana tunaomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Hiyo ni sehemu ya kuimarisha. Mstari wa 11, mstari wa 11, Timotheo wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze njia yetu tufike kwenu. Mstari wa 12 anasema Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Mstari wa 13 anasema apate kuifanya imara mioyo yenu, apate kuifanya imara mioyo yenu, afanye imara mioyo yenu isiwe na lawama, bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu wake wote. Mathayo 24, Mathayo 24:35. Neno lake lisilobadilika. Mbingu na nchi zitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu, maneno yangu hayatapita, hayatapita kamwe. Ndicho nataka kwamba tuweze kukiimarisha kanisa kwalo, na tunapofanya hivyo Bwana yeye atafanya neno lake, kazi yake iweze kuwa thabiti kupitia katika huduma yako kwa jina lake Yesu. Petro wa pili sura ya kwanza ile, Petro wa pili sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 anasema kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Ijapokuwa unayafahamu na umethibitika, bado tutaendelea kukumbushana ili kwamba katika namna yoyote ile tusije tukasahau wakati wowote ule kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 13. Mstari wa 13, nami naona ni haki maadam nipo mimi katika maskani hii kuwaamsha kwa kuwakumbusha, kwa kuwakumbusha. Na ndicho ambacho alifanya, na ndicho ambacho tutaendelea kufanya, tutaendelea kukifanya kwa jina la Yesu. Amani, amani ya binafsi katika moyo wako. Amani, amani ishindayo katika nyumba yako. Amani, amani kamilifu katika jina la Yesu. Amani bandia, amani haribuyo na amani ambayo imeghushiwa haitakuwa fungu lako. Na sasa ule mpango wa amani wa Mungu, kuhubiri neno, kufanya uinjilisti kwa ulimwengu mzima, kukaa katika Kristo ya kweli neno la Mungu na kuendelea kudumu, kudumu, kudumu. Hilo ndilo, yule ni kaka pale, ni kaka dada pale, wewe utaendelea na halafu utaliimarisha kanisa. Bwana amekuteua, Bwana amekuchagua, na wewe utakuwa chombo katika mikono ya Bwana kuliimarisha kanisa katika ile kweli ya neno la Mungu kwa jina la Yesu. Na neema zaidi itakuwa zaidi kwako, msaada msaidi zaidi kwako sasa. Na umefanikiwa awali, mafanikio yanakungoja zaidi. Wewe utaendelea kufanikiwa zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Uko wapi? Basi inuka pale ulipo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mimi hapa Bwana. Bwana tuko hapa, na hii kazi yako Bwana itaendelea kufanikiwa katika mikono yetu, mikono yako kwa jina la Yesu. Omba sasa, Kama ambavyo hukuwahi kuomba awali, hebu yafanye maombi yako kuwa bora, ya juu zaidi, yawe yenye mvumo zaidi, yawe zaidi ya juma lililopita. Tumekuwa tukifanya vema, fanya vizuri zaidi. Hebu Bwana aweke neno lake na kulifanya neno lake liwe kae hai katika maisha yako kwa jina la Yesu. Lazima uombe, omba na uweze kuwa na zaidi ya ile neema ya Mungu, na hebu hii amani ikae katika mawazo yako na moyo wako.